Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko na Adamu Hussein na bado tunakujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, lakini moja kwa moja tuelekee huko nchini Urusi ambapo inadaiwa kwamba meli mbili za mafuta za taifa hilo la Urusi zimeharibiwa katika Bahari Nyeusi. Meli mbili za mafuta za Urusi zimeharibiwa vibaya katika Bahari Nyeusi na kusababisha mafuta kumwagika, mamlaka ya nchini Urusi imesema. Picha ambazo zimetolewa na ofisi ya mwendesha mashtaka wa uchukuzi kusini mwa Urusi zilionyesha moja ya meli ikiwa imeharibika kabisa huku mafuta yakionekana majini. Meli zote mbili zinaaminika kuanza kuyumba kabla ya kuzama baharini. Mfanyakazi mmoja aliripotiwa kufa maji wakati wa tukio hilo. Tukio hilo limetokea katika mlango bahari wa Kerch unaotenganisha Urusi na Crimea, rasi ya Ukraine iliyoshikiliwa kinyume cha sheria na Urusi tangu mwaka 2014 baada ya kuingia kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na ni baada ya watu wa Crimea kuamua kujitenga na Ukraine na hatimaye kuamua kujiunga na serikali ya Urusi. Operesheni ya uokoaji iliyohusisha boti inayovuka nyingine iliyokuwa wafanyakazi 13 kutoka katika meli moja ya mafuta kabla ya kusitishwa kuendeshwa shughuli zake na kutokana na hali mbaya ya hewa. Wafanyakazi 14 waliosalia ndani ya meli ya pili wanasemekana kuwa na kila kitu muhimu kwa ajili ya kuokoa maisha yao tena kwa haraka, lakini walionekana kusitisha safari yao kwanza hadi hali itakapoimarika. Hata hivyo, bado haijaelezwa wazi ni nini kimesababisha kumwagika kwa mafuta hayo katika meli hizo mbili za Urusi, lakini pia haijaelezwa kwamba meli hizo zilikuwa zikielekea maeneo ya wapi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameagiza jopo kazi kuundwa kushughulikia tukio hilo ambalo litaongozwa na naibu waziri mkuu Vitali Savelyev, na mamlaka iendelee na uchunguzi wake kubaini ni nini ambacho kimetokea hadi kumwagika kwa mafuta hayo. Uagizaji wa mafuta ya Urusi umewekewa vikwazo na washirika wa Ukraine tangu Kremlin ilipoamua kufanya operesheni yake ya kijeshi mwezi Februari mwaka 2022. Hata hivyo, katika baadhi ya nyakati nchi za kimagharibi ziliamua kutonunua kabisa mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi, lakini pia wakaiwekea Urusi bei maalum ya kununua mafuta kutoka taifa hilo, ambapo Umoja wa Ulaya uliamua kuweka dola 45 kwa pipa moja, lakini Urusi wakati huu kupitia rais wake Vladimir Putin amesema kwamba hatukubaliana na hilo na kwamba kutokana na hilo mpaka mwezi wa Juni mwaka 2025 ameweka kizuizi cha ununuzi wa mafuta kwa mataifa hayo ya magharibi hadi pale ambapo wataendana na bei ya ununuzi wa mafuta ya Urusi. Kadhalika, nchi za kimagharibi baadhi yao zimeona hakuna njia ya kuweza kupata mafuta isipokuwa ni kuendana na sera za Urusi. Baadhi ya mataifa hata wakati wa vikwazo vilivyowekwa na NATO pamoja na Umoja wa Ulaya, lakini zimeendelea kununua mafuta kutoka nchini Urusi, na ni kutokana na ukweli kwamba hali imezidi kuwa mbaya katika baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni meli mbili za nchini Urusi zinavuja mafuta yake katika Bahari Nyeusi, lakini mpaka sasa bado haijaelezwa wazi chanzo cha tukio hilo. Endelea kuwa nasi uweze kufahamu mengi, na tutakujuza pale ambapo utawala wa Urusi utakapomaliza uchunguzi wake na kubaini ni nini ambacho kilitokea juu ya meli hizo mbili na wapi zilikuwa zikielekea. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi utafahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.